Meli hii imefikia sasa hivi 78% ya ujenzi na mkandarasi anatakiwa tukabidhi mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo kwa mkataba ndio hivyo ilivyo. Kama kuna mengine tutatoa kwenye vyombo vya habari, lakini kwa mkataba ndivyo ilivyo. Na kwa kweli spidi ni nzuri, na kama mnavyoona tarehe 16 mwezi wa 9 tuliweka mkufu, yani key lane kwenye chelezo, na ujenzi unaendelea. Ninaamini kabisa inapofika mwezi Disemba hata watakuwa wanapita barabara kubwa pale watakuwa wanaona hilo gorofa hiyo meli ambayo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo serikali meli hiyo kamilika itagharimu bilioni 90. Sababu mkataba ni bilioni dola za Kimarekani milioni 39. Lakini ukibadilisha ni kama bilioni 90. Na serikali imeshalipa fedha kutokana na hatua iliyofikia, na imelipa fedha zote za kwa hiyo hatua. Kwa hiyo sisi tunachomdai mkandarasi ni kazi, na atakapomaliza kila hatua tutakuwa tunaendelea kumlipa.
Kwa kweli ujenzi wa meli mpya kwanza ndio meli kubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambapo kimefanywa na serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo tunaipongeza. Meli hii itakuja, imetoa kwanza ajira. Wakati wa ajira tumeambia kuna Watanzania zaidi ya 130 wameajiriwa kwenye ujenzi wa meli hii, lakini Watanzania wengine walikuwa hawana ujuzi wa ujenzi wa meli. Kama hapa tumeambiwa kwamba welders wanaofanya welding watapata international certification, na baada ya mradi huu wanaweza hata kushiriki kwenye miradi mingine kama la bomba la mafuta kwa ajili ya ile certification ambayo wamepata kutokana na mradi huu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana, sisi upande wa wahandisi tunanufaika sana na mradi huu mkubwa.
Tuhakikishe miundombinu iliyoko kwenye hizo meli tunaendelea kuiacha ikiwa salama, na sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuhakikisha usalama wa vifaa vyote vilivyopo kwenye hizo meli vinakuwa salama. Lakini kwa wale wote ambao tuko pia katika eneo hili la meli hii mpya inayoundwa, tuhakikishe vifaa vyake pia sote tunavilinda ili vikamilishe mradi na ujenzi wa meli hii mpya. Wito wangu ni kila mmoja awe balozi wa mwenzie, awe ni balozi na awe mwananchi mwema wa kuhakikisha usalama unaimarishwa, pia kwa wataalamu wetu ambao wanafanya hizi kazi, kwa wahandisi ambao wako hapa, wakandarasi, lakini na mali tulionayo katika eneo hili.